Furahi kuonana na wewe. Nahitaji mtoe huyu mtu takataka zote zilizoko tumboni kwake.
Unamaanisha mimba?
Nimesema toa takataka zilizowekwa kwenye tumbo lake.
Sawa.
Basi Keni aliingia ndani pamoja na yule daktari, huku chuma ikiwa bado imewekwa kwenye kichwa cha daktari. Basi Keni akakaa kwenye sofa. Wakati huo Ashura alikuwa yuko juu ya meza, huku mikono yake ikiwa imefungwa vile vile. Ashura alikuwa akiendelea kulia huku akimwangalia Keni kwa macho ambayo haamini. Alikuwa akimfananisha tu na Isa, kwa sababu hata kama angekuwa na mimba, ina maana na yeye angemtolea mwanaye. Basi wakati huo Keni anamwambia daktari amtoe mimba Ashura aliyonayo. Daktari alimshika tumbo lake kwa muda na kuanza kulibinyabinya, lakini baada ya hapo akamweleza Keni.
Mbona hana mimba?
Unasemaje? Unajua mimi sio Isa. Nitakumaliza hapa hapa. Yaani usiniletee mchezo. Toa hiyo takataka. Na nimemwangalia hana mimba kweli.
Kwani nilikwambia nina mimba?
Ndiyo, unadhani mimi ni kiziwi?
Nilikwambia nina mimba? Au nilikwambia nikipata mimba usianze kulalamika?
Kwa hiyo hauna mimba? Hana mimba kabisa. Da. Haki ya nani? Yaani leo ndo nimebugi kweli yani. Ashura, nitakuombaje msamaha mimi? Maana ni huu wivu wangu tu wa kijinga wa kipuuzi ndio ulionifanya nikafanya yote haya. Ee Mungu wangu. Na pia ni kwa sababu na hii hali iliyonikumba sasa hivi. Maana hata jogoo wangu hata kusimama hawezi tena. Oh, Ashura, nitakwambiaje hili?
Nifungulie hapa we mbwa.
Ha, sawa.
Keni alianza kumfungulia Ashura kamba, ambaye alikuwa bado anaendelea kudondosha machozi. Lakini wakati anaendelea kumfungulia Ashura, mbele yake aliona kuna vijivisu viwili ambavyo vilikuwa vimetofautiana urefu. Kwa hivyo Keni alipomaliza tu kumfungulia kamba zile, alivivuta vile visu na wala hakumchelewesha. Alimkita navyo vyote viwili kwa pamoja. Kimoja alimchoma nacho katika bega la upande wa kulia na kisu kingine akamchoma nacho mguuni. Kisha akakimbia haraka haraka kutoka nje, na huku akijisemea kuwa usikie na wewe raha ya kuvuja damu. Akawa anatimua mbio.
Huyu mwanamke ana kisasi huyu. Ngoja nijivute hivyo hivyo. Kule nje ajui kama anaweza akapata hatari mbaya sana.
Keni alijiburuza hivyo hivyo kuelekea barabarani, ambapo ili aweze akamzuia Ashura, ambapo na Ashura naye alikuwa anaendelea kujiburuza kwenda barabarani, huku akijisemea mwenyewe na kujilaumu kwamba asije akawa nisije nikawa nimempiga kisu cha kwenye moyo, hivi nimempiga upande gani, akiwa haelewi. Basi ghafla akajikuta amezibwa mdomo na kushikiliwa kwa nguvu, na kisha akasikia sauti ya Keni akiwa anafurukuta anataka kutoka. Keni akamwambia tulia, na mara akaona mbele yake watu watatu wakiwa wanapita. Mtu wa kwanza alikuwa ameshikilia panga, na wa pili alikuwa ameshikilia tindo, na yule wa tatu alikuwa ameshikilia mfuko mweupe Marlboro ambao ndani yake ulikuwa na kichwa cha mwanamke, na mkono wake wa kushoto alikuwa ameshikilia silaha nyingine ambayo ni kisu kikubwa sana. Ashura kuona vile, pale pale alizimia na kuviegemea vile visu alivyomkita navyo Keni. Baada ya watu wale kupita, Kennedy alimuinua Ashura na kuingia naye ndani kule kwa Dr. Kev. Basi Ashura aliunganisha na usingizi kabisa moja kwa moja. Alikuja kuamka saa 12 kama kawaida yake, na alipoamka alimuona Keni akiwa amelala pembeni yake, huku akiwa na bandage katika bega lake la mkono wa kulia ambayo ilikuwa ina dawa kabisa. Aliamka akamtazama na kuanza kumshika. Keni akamwambia niache, bila hata kufungua macho. Basi Ashura akamwacha Akaangalia na kuona kwamba yuko katika chumba tofauti kabisa na anachokifahamu. Akauliza.
Hapa ni wapi?
Keni aliinuka, akaivuta singlendi yake taratibu kabisa na kisha akasema.
Twende nyumbani.
Oh, eh.
Vipi?
Vipi wakati uliniumiza?
Wewe hukunichoma visu wewe?
Kwani nani alimwanza mwenzie?
Hebu twende, sitaki kelele mimi hapa.
Basi Keni alitangulia mbele na Ashura alifuata nyuma. Wakatoka ndani ya nyumba ya Dr. Kev na kwenda kupanda gari lao. Waliondoka hadi wakafika nyumbani. Walipoingia nyumbani kwao, Keni alipitiliza moja kwa moja chumbani na kwenda kujilaza. Ashura naye alikwenda na kumtazama na kisha akamuuliza.
Keni, nikupikie nini mme wangu?
Nitengenezee supu ya kuku na chapati.
Basi Ashura alivyoambiwa hivyo, akasogea kitandani, akachukua shuka, akamfunika Keni mpaka juu kidogo ya kitovu chake, na kisha akatoka kuelekea jikoni ili kwenda kufanya kile alichoagizwa afanye. Baada ya lisaa moja, akarudi tena chumbani kwenda kumwamsha Keni ili akapate kula kile alichohitaji.
Keni, amka ule.
Ngoja nikwambie kitu Ashura.
Hapana, kula kwanza, utakuwa na njaa.
Ashura, nikwambie kwanza.
Kula, kula. Fanya a. Haya, nimekukatia chapati hii, kula.
Naomba tuongee kwanza.
Haya, tuongee.
Inahusu mimi.
Ehe, inahusu wewe nini?
Maisha yangu ya nyuma.
Ehe.
Zamani baba yangu alikuwa.
Huyu nani tena? Ah, rafiki yangu. Hello. Kitambo sana. Ah, hamna.
Ashura, kata simu basi.
Subiri kidogo Keni. Haya, baadaye bwana. Yaani rafiki yangu huyu anachekeshaga kweli. Ehe, kuhusu wewe na baba yako.
Nakula kwanza. Nakula kwanza.
Keni, naomba basi hata romance tu jamani. Yaani huyu ngoja, ngoja amalize kula hiyo chapati ataona. Ebo.
Basi Keni alijikuta amepitiwa na usingizi, na alipokuja kufungua macho akakuta Ashura amemsimamia. Alipotaka kuinuka akaona amefungwa mikono yake kwenye na kamba kwenye kitanda. Sasa alipojiangalia na miguu yake nayo imefungwa, akamuuliza Ashura, una shida gani na mimi? Ashura akasema, sina shida na wewe, nina shida na huyo anayeninyima kila siku. Alisema hivyo huku akitoa gauni lake na kutoa na nguo yake ya ndani. Na wakati huo Keni naye alikuwa anaendelea kumshangaa na kumwambia, una kichaa, kwa nini unafanya hivyo? Hebu nifungulie hapa. Ashura akamwambia, wewe jihangaishe, utajiumiza hapa. Niache mimi nijihudumie mwenyewe mpaka nitosheke. Ashura aliikata boksa ya Keni na kumwacha kama alivyo. Basi Keni akawa anasema, Mungu wangu, akafunga macho yake. Ashura alikuwa tayari ameshazamisha kichwa sehemu husika. Keni alikuwa anaguna tu kwa raha, lakini Ashura alikuwa ameshahangaika kwa zaidi ya nusu saa, mpaka akamuuliza, Keni, kwa nini unanifanyia makusudi mwenzio? Si usimamishe sasa mimi nikalie? Basi Keni alikuwa amekaa ametulia tuli, na Ashura akaanza kulia.
Wewe unanifanyia tu makusudi. Siwachie mimi kidogo tu, wala sifanyi sana.
Ashura, Ashura mke wangu, mimi naumwa.
Unaumwa ndo ushindwe kusimamisha bega na huku kunalingana vipi?
Sio naumwa bega, hapana, nashindwa kusimamisha.
Wewe unanidanganya tu ili nikufungulie miguu yako uondoke zako.
Wewe hunionea hata huruma jamani. Mimi nimehangaika zaidi ya nusu saa, unasikia raha tu, halafu mimi hata nusu saa tu utaki.
Ashura, sio kwamba sitaki, nielewe nikikwambia naumwa.
Unaumwa unaumwa nini hicho? Ni utaki tu wenzako wapate raha. Na si ndio mmefundishwa huko kutokusimamisha? Nahisi wewe ulipata grade A kwenye hilo somo.
Ashura, nisikilize basi mke wangu, nikiwa naongea na wewe huo unanielewa.
Sitaki na wala sitakuomba tena, na hapa vile tu nitatumia vidole vyangu, na hata ikishindwa karoti kwenye friji nitatumia basi.
Nisikilize basi Ashura mke wangu jamani. Ashura wangu, ni vile tu siwezi. Hakuna makusudi yoyote ninayoyafanya hapo. Ni kwa sababu tu nilikuwa sitaki ugundue hili, na ndio maana nilikuwa sitaki hata chochote, hata kukuandaa.
Sitaki kukuelewa Kenny, tena utoke hapo uende ukajipikie. Sitaki uguse chakula changu kwenye hotpot.
Ashura, usiondoke kwanza, nisikilize. Nilishawahi kuwa shuga.
Kennedy, usijiombee huo ujinga. He, we Kenny unalia? Ina maana ni kweli?
Ashura aliposikia vile, miguu yake ilikosa nguvu, akadondoka chini. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu hii ya Mchepuko wa Mke Wangu. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Kwa heri.